Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmil jazaa. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi walhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Allahumma ma asbaha bina min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Tunaendelea na sehemu ya tano katika kitabu hiki, sehemu ya nne afwan, kitabu Adabi an-Naumi wal-Ittija. Na tayari tulikuwa tumeanza mlango wa 128, babu jawazi al-istilqa'i 'ala al-qafa wa wad'i ihda ar-rijlayn 'ala al-ukhra idha lam yakhaf inkishaf al-awra wa jawazi al-qu'udi mutarabbi'an wa muhtabiya. Mlango unaozungumzia kufaa kulala chali pamoja na kuweka mguu mmoja juu ya mwingine kwa yule ambaye hachelei kufunuka sehemu katika aura yake, na kufaa kukaa mutarabbi'an na muhtabian. Tulishaeleza kukaa mutarabbi'an ni ukaaji wa aina gani, lakini leo insha Allah taala kwa hadithi tutakazozisoma zitataja kadhalika aina hii ya kikao iliyosalia wa muhtabian. Tunaanza na hadithi ya pili katika mlango, sawa na hadithi ya 821. Qala an ibn Umar radiyallahu anhuma qala ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi fina'i al-Ka'bati muhtabiyan biyadayhi hakadha ووصف بيديه الاحتباء وهو القرفصاء. قال رواه البخاري. Hii ni aina nyingine ya ukaaji aliyowahi kukaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inaitwa al-ihtiba. Hadithi anayepokea Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma amesema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam bifinai al-Kaaba, akiwa amekaa kwenye uga wa al-Kaaba, lile eneo la al-Kaaba. Amekaa mkao wa aina gani? Muhtabiyan, amekaa ukaaji unaoitwa al-ihtiba. Biyadaihi hakadha, kwa mikono yake hivi. Wa wasafa biyadaihi al-ihtiba. Kwa Abdullah ibn Umar akaelezea hiyo ihtiba, aina ya kikao ambacho Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa, akaonyesha kabisa. Qala wa huwa al-qurfusa, na kikao chenyewe ni kile kinachoitwa al-qurfusa, yani bimaana al-ihtiba na al-qurfusa ni aina moja ya kikao. Wanasema al-ihtiba ni kukaa hivi, an yajlisa ala aliyataihi, ukae kitako hivi, wa yulsiqa batnahu bi fakhidhaihi, na hii miguu inakuja kushikana na tumbo. Hii ndio inaitwa al-ihtiba, unakaa hivi. Kwa hiyo inawezekana ukaunganisha mikono hivi, yani ukaleta mikono ukapitisha mbele ya miguu, yani ikawa sehemu ya miguu na tumbo imeshikana, alafu mikono yako imeunganisha hivi. Na mara nyingine wanaunganisha kwa vilemba au nguo mfano wake. Unaona kuna baadhi ya watu hupenda kukaa hivyo mpaka kwenye khutba ya Ijumaa, amejikusanya hivi, amepitisha kilemba, ni kama vile amekaa kwenye kiti. Kulala pia ni rahisi mtu aliyekaa ukaaji wa namna hiyo. Ndio maana imekuja kwenye baadhi ya riwaya katazo la kukaa hivyo. Kwa hiyo ukaaji huo ndio ukaaji ambao unaitwa al-ihtiba. Kiswahili wanahitaji kukaa hivyo, sidhani kama kuna jina hata. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo al-ihtiba ni aina za ukaaji ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kukaa. Kwa hiyo al-ihtiba na al-qurfusa ni wasifu wa aina moja tu ya kikao, japo wengine wamefasiri al-qurfusa inawezekana ikawa ndio hiyo hiyo al-ihtiba, na inawezekana al-qurfusa ikawa tofauti kidogo, inafanana na kuchutama.
Kama vile unataka kushika kiti. Nani mdogo mdogo hapa asimame? Tuone al-qurfusa. Haya, sogea hapo mbele. Hebu kaa ile al-ihtiba kwanza, kama niliokaa mimi. Hiyo ndio al-ihtiba. Kaa kama vile unakaa kiti. Si kuna kitu mnaita kiti hapa tafifi? Shika kiti hebu. Sio kiti kile. Kile mnakaga hivi. Au hajawahi kushika kiti. Fanya kama vile unapanda chini juu, simama, simama. Teremka chini. Hapo hapo Inama mbele kidogo. Shuka tena chini. Shuka. Weka mikono hivi. Hivi kwa pani. Hiyo wengine wakasema ndio. Hii inaitwa al-qurfusa. Yani inafanana na hiyo al-ihtiba yenyewe, lakini sema ihtiba inakuwa umekaa chini. Hii ni kama vile unataka kuporomoka mbele. Anatakiwa ainame zaidi hivi. Kaa kama vile umechuchumaa. Kuchuchumaa, kuchuchumaa kabisa, chini kabisa. Hiyo akasema pia ndio al-qurfusa. Ina maana hujafika chini lakini umekaribia chini. Kwa hiyo ni vikao ambavyo vinafanana. Kwa hiyo wengine wakafasiri ihtiba na qurfusa ni kikao kimoja, lakini wengine wakafasiri qurfusa ni kuchutama kama hivi Na al-ihtiba ni ile kukaa chini kabisa ukafunga mikono mbele. Ni aina ya vikao barakallahu fik ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuvikaa. Kwa hiyo hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anaelezea kuwa aliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wasalam amekaa kwenye uga wa Al-Kaaba, ukaaji huo unaofanana na kuchutama. Taib, faida kubwa tunaipata ni aina ya ukaaji ambayo Mtume aliwahi kukaa. Fadalla hadha ala jawazi al-ihtiba wa huwa al-qurfusa. Hii inaonyesha kwamba inafaa kukaa kikao cha aina hiyo ya al-ihtiba. Katazo limekuja tu kwenye baadhi ya riwaya kukaa ukaaji huo siku ya Ijumaa, ile hali khatibu anahutubia. Taban baadhi ya wanachuoni wakaona hizo hadithi kama vile zina illa, lakini lengo la katazo hilo, yani kukaa ukaaji huo wa ihtiba siku ya Ijumaa, sababu ni ukaaji unaoleta uvivu kwanza, ni rahisi mno kulala. Lakini pia katika hali ya kawaida kuna baadhi ya mavazi ukikaa hivi huenda stara ikawa haijakamilika. Kwa hiyo anasema yule ambaye stara yake itakuwa kamili na wala hachelewi usingizi anaweza akakaa hivyo, lakini salama zaidi ni kutafuta vikao vingine siku ya Ijumaa. Lakini kikao hiki tofauti na siku ya Ijumaa, wakati wa khutba inaruhusiwa kukaa, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika naye alikaa. Al-ihtiba au al-qurfusa. Waarabu masha Allah, yani kila kitu kwao kina jina. Waswahili inawezekana tuna majina yani hata ya kutohoa, lakini ni majina ambayo huwa hayasikiki sana mtaani. Mfano wa hivi vikao tulivyovieleza, mimi naamini vitakuwa vina majina Uswahilini, lakini si majina ambayo yamekuwa mashuhuri sana kana majina ya vyakula au viungo. Qala wa an Qailata binti Makhrama radhiyallahu anha qalat ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa qa'idun al-qurfusa falamma ra'aytu rasul Allah sallallahu falamma ra'aytu rasul Allah sallallahu alayhi wasallam al-mutakhashshi'a fi al-jilsa ur'idtu min al-faraq. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa huwa hadithun sahih. Qaila bint Makhrama anasema ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumuona mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa qa'id, akiwa amekaa kitako. Ukaaji wa aina gani? Al-qurfusa, kama tulivyoeleza maana ya al-qurfusa, kuchutama. Al-qurfusa. Qala falamma ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam almutakhashshi'a fi aljilsa, nilipomuona mtume alayhi salatu wasalam amekaa ukaaji wa unyenyekevu. Qala ur'idtu min alfaraq, niliogopa kwa uoga. Yani anaogopa nini? Kama alihisi kama vile kuna kitu fulani hivi, au labda mtume anapokea taarifa fulani.
Lakini yote kwa yote ni aina ya kikao ambacho Mtume alayhi salatu wasalam amekaa, na hii inaonyesha kwamba inafaa kukaa kikao cha sampuli hii. Lakini kadhalika hadithi inatufunza istihbabu takhashu'i fil julus. Unapokaa kaa ukaaji ambao unaonyesha unyenyekevu, sio ukaaji unaoonyesha kiburi. Na taban kuna aina ya ukaaji unaonyesha kabisa huyu ana kiburi, huyu ana jeuri, sawa na umekaa peke yako au umekaa na wenzako au umekaa na yule ambaye unatakiwa umuheshimu. Yani unapokaa na baba yako mfano, kuna baadhi ya mikao automatic huwezi kukaa, na ukikaa hivyo unaonekana huna adabu. Ukikaa na mwalimu wako, kuna mikao ukikaa unaonekana huyu ana adabu, na kuna mikao mingine tafsiri yake ni kwamba huna adabu. Kwa hiyo hata unapokaa mwenyewe, kaa kikao ambacho kitaonyesha wewe ni mtu mwenye adabu na ni mtu kadhalika mnyenyekevu. Yani mara nyingine unakuta mtu amekaa juu ya kiti, yuko mbele kabisa huku ya kiti, kama vile kanyooka hivi, na amekaa na wenzake, sio kwamba kachoka au anaumwa, amekaa kama vile kalala juu ya kiti, alafu kajiachia, kichwa kinaangalia juu, miguu inaangalia chini, na yuko na watu wanazungumza. Huu si ukaaji wa adabu. Na katika ukaaji mwingine ambao si wa adabu, na watu wanakaaga hapa wakati wanasoma Qur'ani, kunyoosha miguu. Mwalimu amekaa kule mbele, wanafunzi wamemzunguka, wengine wamekaa wamenyoosha miguu, ile miguu inamnyokea mwalimu. Huu kadhalika si ukaaji wa adabu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapokaa vikao vyake vinakuwa vina khushu' na vina unyenyekevu alayhi salatu wassalam. Alhadithu al-akhir fi al-bab, hadithi ya mwisho katika mlango huu, qala wa ani sharidi. Kuna vitabu vimeandika wa ani shadid, eh? Kwani kumeandikwa shadid au sharid? Shadid, sharid. Tayeb, inawezekana ikawa ndio sehemu kubwa imetumika hiyo sharid. Kwenye baadhi ya vitabu imeandikwa shadid. Qala an Sharid ibn Suwaid radiyallahu anhu qala marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ana jalisun hakadha وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري وأتكئ على ألية يدي فقال أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ رواه أبو داود بإسناد صحيح صححه الألباني كذلك في صحيح أبي داود. Hii ni aina nyingine ya mkao ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amekataza hii. Sharid ibn Suwaid radhiyallahu anhu anasema marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana jalisun hakadha. Siku moja aliwahi kupita Mtume alayhi salatu wasalam akaniona nimekaa hivi. Amekaaje? Waqad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri, nimeweka mkono wangu wa kushoto nyuma ya mgongo wangu. Wattakiwa ala aliyati yadi, nikiwa nimeegemea hivi. Yani amekaa hivi labda. Sawa sawa. Hii tunakaaga sana. Hii Kiswahili nayo inaitwaje? Allahu aalamu. Kwa hiyo huyu bwana Sharidi alikuwa amekaa namna hii. Si ukaaji mzuri huu, kwa sababu katika aina ya ukaaji uliokatazwa ni mtu kukaa akiwa ameegemea, hasa wakati wa kula. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ameegemea upande wa kushoto hivi, na taban ukiwa umekaa hivi mwili wako haujaunyoosha, inakuwa kama vile umeulaza upande mmoja. Huenda hii ikawa sio salama zaidi kiafya, inaweza ikaleta ganzi kwenye huu mkono au vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ataqudu qa'data almaghdubi alaihim, hivi unakaa ukaaji wa watu waliokasirikiwa? Kina nani hao? Almaghdubi alaihim alyahudi, eh? Makusudio ya awali ni Mayahudi, japo mwisho wa siku wanaingia wote wasiokuwa Waislamu, lakini almaghdub alaihim huwa muradi wa awali ni alyahud, na ad-dallin an-nasara. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairi al-maghdubi alaihim ay al-yahud wala ad-dallin an-nasara, si njia ya wale waliokasirikiwa wala waliopotea. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza hili swali, lakini maana yake Swali inkari, anamkemea kwamba usikae ukaaji huu, maana huu ni ukaaji wa wale waliokasirikiwa, wa humul yahud. Idhan katika hadithi hii tunapata faida mbili adhim. Faida ya kwanza ni karahatu hadhihi aljilsa, kikao hiki ni katika vikao vyenye kuchukiza, katika vikao visivyopendeza. Lakini kadhalika alman'u min at-tashabbuh bilyahudi fi hayatihim, katazo la kujishabihisha na Mayahudi katika mionekano yao, ikiwa ni pamoja na ukaaji. Yani ikiwa kukaa tu, ikiwa ni ukaaji uliozoeleka kuwa ni wa watu fulani, Mtume alayhi salatu wassalam amekataza. Hii inaonyesha kwamba kujifananisha na hawa wasiokuwa Waislamu katika yale yaliyokuwa ni nembo zao ni miongoni mwa mambo ambayo hayafai. Na hakika katika jamii ambazo tumehimizwa sana tutofautiane nazo ni Mayahudi. Khalifu al-yahud, khalifu al-yahud, khalifu al-yahud, kuliko hata Manaswara, japo na wao pia si wa kushabihiana nao, lakini sana wanatajwa Mayahudi, maana ndio watu wakaidi wenye inadi, wanajua lakini wana makusudi. Ndio maana wakaitwa al-maghdub alaihim, wamekasirikiwa hawa, kwa sababu makosa yao wameyafanya kwa makusudi, sio kwamba walikuwa wajinga, hawa wasomi. Na Manaswara wakaitwa ad-dallun, watu waliopotea, watu waliopotea, bi maana mengi wameyafanya kwa kutokujua, ikawa ni sababu ya wao kupotea. Ndio maana ukilinganisha makundi mawili, Mayahudi na Manasara, wenye uadui sana na Waislamu ni kina nani? Kati ya Mayahudi na Manasara, al-Yahud. Latajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu. Aha, au aya haipo ndani ya Qur'an? Nani atatusomea jamani? Naam, tafadhali.
Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku.
Ngoja kwanza kidogo. Mmemsikia? Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, kina nani? Al-Yahud. Hawa ndio wana uadui mkubwa kwa waumini. Alafu kenda hapo mbele, endelea.
Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu
Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Na wenye ukaribu angalau nafuu na Waislamu ni manasara. Kwa hiyo aya imebainisha kwamba Mayahudi wana chuki kubwa na Uislamu, tofauti kabisa na Manasara. Ndio maana wale wasiokuwa Waislamu wanapolinganiwa kati ya Mayahudi na Manasara, kina nani huwa wepesi kuingia katika Uislamu? Manasara, Wakristo yani. Kwa sababu mengi wanayoyafanya kwao ni kwa kutokujua. Yani mpaka hivi sasa, yani Myahudi anayejua imani yake zaidi kuliko Mnasara mpaka hivi sasa, na huu utaratibu utaendelea hivyo kwa sababu wanaleana katika utaratibu huo. Kana anakwenda kanisani ana Biblia, lakini ile anaifungua akifika kanisani ndo anafungua, alafu anaambiwa tu fungua sehemu fulani, atasoma tu hapo. Alafu kuelewa pia haruhusiwi mpaka aeleweshwe. Yani hata kama kitu kinaeleweka kwamba hivi sasa ni saa 5 usiku, huu ukiambiwa hivyo unahitajia kushereheshewa? Si unajua tu kiza kimeingia, lakini kunahitajia sheria kwa hivi sasa ni saa 5 usiku na giza limeingia. Yani bila ya kuambiwa giza limeingia anaweza akaona ni mchana. Kwa hiyo watu kama hawa wakibainishiwa, wakieleweshwa, inakuwa ni sahali mno kuiona haki. Lakini Mayahudi ni habari nyingine. Nasalullah salama. Ataqudu qa'data almaghdubi alaihim. Kwa hiyo hapa inaonyesha chukizo la kuwaiga wale wasiokuwa Waislamu. Tusome hadithi walau mbili kwenye mlango wa 129. Qala babu fi adabi almajlis waljalis. Mlango wa 129 unazungumzia adabu za vikao. Adabu za vikao na yule unayekaa naye. Mna sehemu mnakaa wenyewe wanaita vijiwe, au kwa lugha ya vijana wanaita maskani. Kwa hiyo kuna ile sehemu yenyewe jinsi mnavokaa, alafu kuna wale unaokaa nao, mnaamiliana nao vipi? Taban hivi vijiwe inawezekana vikao vya khairi, inawezekana vikao vya shari. Kwa sababu majlis inawezekana ikawa ni majlis ya elimu kama hivi, lakini majlis inawezekana ikawa ni majlis ya mboyoyo tu. Watu wanakutana kwenye vijiwe vya kahawa, Wajadili siasa, wajadili mipira, mambo yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Hivi vikao vya kielimu hakuna shaka kuwa ni vikao vya kheri. Kwa hiyo adabu zake pia zinaingia hapa. Lakini kuna vile vikao vya mitaani. Bwana Mtume hivi kavipa masharti ili viruhusiwe. Maana aliwahi kuwakataza maswahaba, akamwambia iyyakum waljulusu fi turuqat, epukeni sana kukaa vijiweni huko mabarabarani huko. Masahaba akasema ya Rasulullah, hivi vikao muhimu sana kwa kweli. Tunakutana wazee wa busara, tunazungumza, tunajadili, tunapashana habari. Sasa ukisema tusikae vijiweni, kuna vitu vingi vitakuwa haviendi. Basi akamwambia kama hakuna budi zingatieni yafuatayo. Ikiwa lazima mkae huko, zingatieni mambo yafuatayo. Akawatajia vitu vinne ambavyo vinaitwa haqu tariq, yani haki za njia. Wakamuuliza ni vitu vipi hivyo? Bwana Mtume akasema kafu al-adha wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Miongoni mwa yale aliyotaja Mtume alayhi salatu wassalam ni kuitikia salamu watu wanaposalimiwa, ikiwa pamoja na ghaddu albasar, kadhalika kuinamisha macho, kutokuangalia haramu zinazokatiza katiza, na kuzuia udhia, na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mkiweza haya kaeni, lakini takriban haya yote hayapo siku hizi, japo tunaendelea kukaa. Maana hivi vikao ndo vinavyoendelea kusengenya watu, watu wanadanganyana humo na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ala kulli hal, tunapozungumzia adabu almajlis zinaingia majlisi zote hizi. Qala an ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yuqimanna ahadun rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi walakin tawassa'a wa tafassahu. وكان ابن عمر إذا قام له رجل من مجلسه لم يجلس فيه، متفق عليه. Hadithi ya kwanza anaipokea Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi. Tahadhari, mmoja wenu asimsimamishe mtu pale alipokaa ili akae yeye. Umeingia dogo, simama. Unamsimamisha mwenzako ili ukae? Hapana, sio utaratibu wa vikao, eh? La yuqimanna ahadun, tahadhari, asimsimamishe yoyote, rajulan, mmoja miongoni mwenu, min majlisi, kutoka pale alipokaa, thumma yajlisu fihi, alafu yeye akakaa hapo. Taban labda iwe ni sehemu maalum kwamba hapa ndo anakaa ustazi. Kwa hiyo ustazi amekuja amemkuta kijana, anatakiwa muinue pale hata kwa bakora, kwa sababu atakuwa hana adabu. Kwa hiyo situmike hii hadithi mkatoka hapa mkaenda mkakaa pale anapokaa mwalimu, alafu mwalimu akikuinua unamsomea hadithi. Ustazi jana tu, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi, unakuja kuniinua, hujaelewa hadithi. Hapana, kuna sehemu maalum kwamba hapa anakaa fulani, hapa anakaa fulani. Katika adabu hapo hutakiwi kukaa, na ukikaa unainuliwa. Sawa sawa. Yaani mfano mkiingia kwenye gari, nani anayekaa kwenye kiti cha dereva? Dereva. Na ukikaa wewe ambaye si dereva, yani hata bila kuendesha gari unaweza ukapigwa faini. Yani kwa utaratibu wa usalama barabarani, gari inapokuwa barabarani, kile kiti akakaa mtu ambaye si dereva, hata kama gari haiendeshwi, yani hayo nini? Yani makosa taban. Kwa hiyo hii inabaki katika vikao vya pamoja kwamba unaweza ukakaa popote. Ukiwahi kukaa hapo usiinuliwe, lakini kama ni kikao kina mwenyewe basi hutakiwi kukaa, na ukikaa una haki ya kuinuliwa. La yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi, mmoja wenu asimuinue mwenzake pale alipokaa alafu akakaa yeye. Walakin, lakini tawassau wa tafassahu, pianeni nafasi. Labda mmekaa, inawezekana huyu akasogea hivi akasogea hivi, mwingine akapata nafasi. Hii maana yake panapokuwa na vikao vya pamoja usijimwage mwagi. Kuna watu wanajitanua na sehemu imebana, yaani mradi tu abaki yeye, kaa vizuri na mwingine apate nafasi na yeye ya kukaa.
Wakana Ibn Umar idha qama lahu rajulun min majlisihi lam yajlis fihi, na Abdullah ibn Umar alikuwa mtu anaposimama pale alipokaa ili akae yeye, alikuwa anagoma kukaa, alikuwa anagoma kukaa. Na taban hii inaonyesha unyenyekevu wa Abdullah ibn Umar. Haina maana kwamba unapoheshimiwa bana, mimi nainuka njoo ukae, usikae, akaa. Ilichokatazwa ni kumsimamisha mtu, lakini mtu akikuheshimu, na taban hiki ndicho kinachotakiwa. Na hizi adabu zimeshapotea siku hizi. Unaweza ukaingia kwenye gari unakuta mtu mzima kashikilia mlingoti bana, anaenda Mombo, kapanda hapa Arusha kashikilia mlingoti, na hapo chini kuna dogo, baada ya kuona mtu mzima anatoa simu anachati kwamba huyu mzee asinizoee, anajifanya kama vile hajamuona. Huo ni utovu wa nidhamu. Japo waliovunja nidhamu hasa ni wale waliompakia, maana si wanajua gari imejaa na wanajua huyu mzee ataenda kusimama. Hawa ndo waliomdharau. Lakini madamu ndo ameshaingia na wewe uko pale, unaweza ukamkirimu kwanza, mzee, tutakuwa tunapeana hata zamu, maana yake na mimi siko vizuri, wewe utakaa hadi Moshi, utasimama kidogo na mimi nikae mpaka Same, alafu utarudi. Japo wazee wenyewe wa zama hizi wengine pia matatizo, unaweza ukampisha akae ukampa nafasi ya kuvuta sigara. Inawezekana ni mvutaji, hawezi kuvuta akiwa akashikilia mlingoti, lakini ukimpa kitu unaona mzee anatoa kiko anapiga moshi. Kwa hiyo unakuwa umemsaidia kwenye munkar. Ala kulli hal, lazima wakubwa waheshimiwe, wakubwa lazima waheshimiwe. Na katika heshima, kama majlisi imebana sana, yani hakuna tena ile nafasi ya kutawasa na kutafasah, inawezekana katika kumheshimu yule mkubwa wako ukasimama akakaa. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar yeye alikuwa mtu anaposimama ili akae hakai, na hii inaonyesha wara na unyenyekevu na uchamungu aliokuwa nao yeye kama yeye. Kwa hiyo na wewe ukiweza kufanya hivyo, wallah, kwamba mimi jamani, kama nafasi imejaa mimi nitaendelea tu kusimama. Na taban Waswahili kuna kitu wametumbukiza hapa, sijui kimetokea wapi, lakini nafikiri walikuwa na hikma. Watu wanapokaa kama hivi alafu akaja mtu akasimama, wanamwambia unatunyonya damu, kwamba usitusimamie, unatunyonya damu. Inawezekana muradi wao Allahu alam ni kumuhimiza na huyu naye akae, lakini pia ni kuwahimiza wale waliokaa wamjalie nafasi naye aweze kukaa. Ina maana hiyo hiyo nafikiri, walakin tafassahu watawassau, usitunyonye damu, maana yake tafuta sehemu ukae, usisimame ikiwa wenzako wamekaa. Lakini huenda walikuwa wanakusudia maana kubwa zaidi. Unapokaa kitako inaonyesha kidogo unyenyekevu, tofauti na pale unaposimama ile hali wenzako wamekaa na nafasi ya kukaa ipo, unataka kuwahutubia au unataka kusemaje? طيب, hadithi hii ina faida kadhaa, miongoni mwa hizo annahyu an iqamati ar-rajuli min majlisihi alladhi sabaqa ilayhi, katazo la kumsimamisha mtu sehemu aliyokaa, sehemu ambayo alishatangulia kukaa hapo, usimsimamishe. Lakini kadhalika istihbabu tafassuhi watawassu'i, inapendeza anapokuja mtu anataka kukaa nasi, basi tumtengenezee nafasi, tujisqueeze wenyewe anasema, ili na yeye aweze kupata pa kukaa.